Ladies and gentlemen, in the house, in the building, tuko na vijana barbaru, vijana watanashati.
Boys and girls. Aha. Aha. Yeah. Na vijana ambao mmoja hapa mimi nadhani mimi ni fan wake tangu ani akiwa mdogo.
Niwe. Oh. Sasa ni mtu mkubwa.
Sasa nakutana naye nashangaa, oh.
Karibuni sana, Brahim pamoja na Malik. Mambo vipi?
Yeah. Tuko fresh huko, mkoaje?
Malik tunamjua anaitwa ulikuwa unaitwaje kwenye machachari?
Agovi.
Govi, Govi, Govi.
Govi.
Kwenye machachari pale.
Eh, mazee.
Alikuwa katoika, alikuwa na mashavu, abujubuju.
Sasa tushazeeka bana.
Ah, sasa wewe ni mzee.
Mazee, ndio hivyo.
Mambo life inawapelekaje?
Poa sana. Acha tuanze na mzee Usi.
Brahim.
Oma.
Kwa majina officially Brahim Ouma, mimi ni actor.
Yeah.
I'm still a student na life so far so good, siwezi complain sana.
Mhm. Wewe ni student wa nini?
Nafanya psychology UoN.
Oh, really?
Yeah.
Umeigiza kwa muda upi?
This is my third year in the industry.
Mm.
Mwaka wa tatu.
Ni ambazo umeigiza kama gani na gani?
So Pepeta ndio imekuwa kama like the breakthrough, lakini
Aha.
Mhm.
nimeappear kwa shows on TV kama Maria, kulikuwa na show fulani KTN ilikuwa inaitwa My Two Wives.
Mm. Ah, we know to what my two wives.
Pia niliappear and also a number of commercials.
Mhm. Okay. Maana ni kijana ambaye yumo na muonekano wake wa kutosha.
Yo yo fulani hivi.
Anamba.
Eh, mi naye naitwa, jina la ID ni Malik Lemuel Mbele.
Govi. Ndio.
Mtaveta, eh? Mtaveta halisi.
Ah, wa kwenu Clemo ndo maana.
Oh. Mzii bwana. Kwa maana tumevibe hivyo.
Mazee, lakini jina ambayo watu wananijua nayo sana ni Govi. This is my 17th year in the industry.
Surely.
Mimi si mzee sana lakini kazi inajua vile.
Ulianza ukiwa na umri gani kwani?
Nikiwa na miaka 5 nilianza na Makutano Junction. From there I've done I think about 10 series plus short films.
Ah. Mm.
Yeah, na bado many many commercials.
Mm.
Ulianza ukiwa mdogo sana. Yaani ili ilitokanaje? Yaani kwaje kwaje mpaka ukajipata hapo kwenye acting?
Naweza sema ilikuwa ni grace ya God tu juu sijui yani kwa familia yetu, babu yangu, yani babake baba na shosho, mi waita hivyo.
Eh. Mm.
Shosho sasa ni pande ya mama,
Eh.
Aha.
Eh.
alafu babu ni pande ya baba. Babu alikuwa anasema kuna mfalme kwa familia yake.
Eh.
Na the same thing pia my great grandmother on my mom's side alikuwa anasema kuna mfalme.
Aha.
So mfalme labda ndio mimi, sijui. Lakini
Ah, amechukua.
Oh. Yeye amejipatia.
nishaichukua. Yeah. So hiyo 5 years ni actually a call came in, mama alikuwa on set, alikuwa anafanya Makutano Junction hizo siku as a set runner na prop.
Mm. Oh, no.
Mamako pia.
Yeah, my mom is a producer director Royal Media.
Ni mwigizaji ama ni? All right. Okay.
Yeah, but pia ni mwigizaji kwa kipindi ambayo inaitwa Ithagariene kwa Inooro TV.
Okay.
Yeah, it's really massive pia hiyo show imevuma sana. But my mom, yeah, tumetembea hii journey na my mom for the past well, life 22 years now, but 17 years kwa industry.
Mm. Oh yeah?
Mother tumekuwa tukitembea naye, na pia mzae pia amefanya kazi huku, amefanya kazi.
Mm.
My father is a DOP. Yeah, director of photography, anaitwa Suleiman.
Oh.
Alikuwa anafanya kazi KTN, TV, yani amezunguka pia.
Okay.
So yani damu ni ya hata dadangu mdogo.
Okay. Ni haya mambo yani. Dada mdogo anaigiza pia.
Dadangu mdogo kwanza sasa hii Saturday kuna show yao ina drop 8th December, inaitwa Miriam and Sam.
Mm. All right.
So pia ni familia ya waigizaji tu.
Clearly. Unamsema mgonga na mbwembwe.
Kwani uko ngapi kwani?
Right.
Kwetu tuko wawili,
Aha.
Uh-huh.
lakini tuko na ndugu, kuna kakangu tulimchukua ile yani,
Mm.
Mnaishi naye, mmekuwa pamoja.
ambaye ni kaka yetu tu yani sasa, kaka
Oh.
Mm.
yetu.
Ila sasa ndio una act peke yako hapo nyumbani kama mtoto yani.
Mimi na act pia na my sister pia.
Oh.
Ana act na pia my brother is a very good pianist na drama, iko kwa damu hiyo.
Iko kwa nyumba kwa hivyo hii kitu.
Kwa damu. Brahim, umeact kwa kivipi vipi? Umejikutaje kwenye filamu?
So 3 years ago, vile immediately after form 4 nimemaliza high school pale, nashindwa ndafanya nini hapa in the meantime nikingoja kujoin campus.
Mm.
So from hapo immediately from high school nikaenda Kenya National Theatre, wase wengi tunaitanga KNT.
Mm. Yeah.
So from hapo nikapata cleaner, nikamwambia ni aje, mimi nataka kutokea kwa TV kama Oje na Tanya.
Mm.
Hivyo tu.
Hivyo tu, ilikuwa on December, KCPE inafanyangwa hapo, KCSE sorry, inafanyangwa hapo mwaka ikiisha.
Eh. Mm.
So nikapata hapo cleaner alikuwa anaitwa MC Simiyu, nikamwambia ni aje buda, mimi nataka kutokea kwa TV kama Oje.
Mm.
Kaniambia kuna kuwaga na Na hizi auditions ndo zipate lazima ukuje hapa KNT uangalie kwa poster ndo ujue ziko when na details zote. So hapo ndo nilianzia.
All right. So Brahim, ukaingia pale KNT. Ukasema unasema uliambia nani pale?
Nataka kuonekana kwenye
Cleaner alikuwa anaitwa MC Simiyu.
MC Simiyu. What happened after that?
So akaniambia auditions ndio uonekane kwa TV lazima upitie process inaitwa auditioning, na ndio ujue hizo auditions lazima ujue, as in, lazima ujue ziko ndio ufike audition. So akaniambia means wase wengi wajuangi pale ziko, but for me nikitaka kujua naweza kuja hapo Kenya National Theatre, kuna kuanga na notice board, niangalie posters hapo. So finally on January 1st 2019 nilikuwa hapo Kenya National Theatre kutafuta audition, lakini hawako wamefungua.
Okay.
Na huko unataka tu kuonekana kwa TV.
Nilikuwa tu hadi kuonekana kwa
Kwa nini? Kwa nini kuonekana kwa TV? Why?
So since nikuwa mtoi nimekuwa like siwezi sema nimekuwa actor but not professional. So nilikuwa taka
Uko usha act before kitu chochote kile?
kwa church nilikuwa mtoi, nilianza kwa church.
Shuleni.
Church fulani inaitwa Baba Dogo Sacred Heart ni Katho. So nilikuwa na act hapo, but saa professionally ilikuwa hiyo time immediately after high school, ndo nikaanza career hapo.
Which was your first show?
So I did extra for the first 1.5 years. Extra ni background actors.
Wale
Wale sit
Wanaona kwanga huko, tuko kwenye hoteli, mimi na Govi tunakula, Clemo
wa kusafisha sinema.
Oka hapa, onekana huko.
ndio extra huko.
Yani,
Onekana pia kama mteja tu yani.
Ama mtu ama unapita.
but they're also very important.
Au pita tu yani, kuonekana uko busy.
Sasa na so uka unakuwa extra.
Yes.
Kwa vipindi kama vipi labda unitajie?
Yes. So nilikuwa extra kwa mostly nilikuwa nafanya, nilianza na audience. Audience tulikuwa tunapatiwa kama so 3 ama so 5 ikienda sana. So 5 hiyo ni a good day. Manze umepiga makofi hapo mbaya.
Maskini.
Audience. So kuna show fulani ilikuwaga Rembo TV, ilikuwa ya acting the next superstar. So nikaficha kwa hiyo. Yeah, na nimeficha kwa Maria, nimeficha kwa Chozi, nimeficha kwa mingi sana.
All right.
Extra, yes.
Aya, Malik, aka Govi.
Yeah.
Do people call you Govi when they meet you?
Yeah, lakini nashukuru social media, mtandao sahii imefanya ikakuwa rahisi, imeturahisishia. So people nowadays wako mixed, wengine Malik, wengine Govi, lakini yote sawa, yote sawa.
Young Billy, Young Billy.
Ama Young Billy sasa. Trademark yangu inaitwa Young Billy, Young Billionaire.
Hello. Kwako wewe being a child superstar imeathiri vipi kimaisha yako? Kwa sababu unakuta wengi ambao wanaanza wakiwa wadogo. Unajua wanaanza, it's like you start behaving like a grown up.
Ustaa pia unaoingia
Yeah.
Licha kwamba ukiwa mdogo ama hiyo kitu kingine kile mwana anasema
pia.
Yeah.
kwako ilikuwa affect aje?
Well, mi nimetoka kwa familia ambayo iko very grounded on Christian values. Very grounded. Yani akukuwa madhangu alikuwa ananiambia, we ni star huko nje, ukiingia hapa we ni mtoto wangu na nitakupiga mpaka urudi, yani urudi form. Well, mi maisha for me haikuanza rahisi. Tumezunguka hii Nairobi sana. Mi nimekaa Nairobi all my life na partly Wangige pia. So maisha ikuwa ati venye iko sahi. Sahi imeimprove, imekuwa better and all that. Nashukuru, sina kitu ati naweza kosa nini. Lakini before we started on a humble background. Kitu my mantra in life has always been never forget where you come from.
Okay.
So ndo maana mimi ustar mi huiona ni kama ni ustar is a phase. Yani ni kitu ambayo venye I was starting ilikuwa inanishtua, because I remember I was in primary school and I remember the first time nimeonekana kwa TV, I was in Highway Educational Complex iko hapa South B. Someone, mwalimu alikuja class akasema, "I saw you on TV yesterday." Sasa mimi nilikuwa na uoga, I've been a shy boy kuanzia kitambo. Nikamwambia, Yeah, I was very shy, but I hid in my talent.
Why you? Okay.
But people don't know that I'm so shy. Hawa mabeste wangu wanajua I don't talk a lot, mi nakuwaga nimetulia unless tunajuana.
Okay.
So my teacher akasema, "I saw you on TV." So class ikaanza hiyo mbwembwe, ni you, ni wewe, it's you, it's you, it's you. Remember, sikuwa napendwa, nilikuwa mpaka naekwa huko nyuma nini. So watu wakaanza mpaka kunieka mbele, ni wewe.
Oh.
So the other Friday, yeah, I used to perform, lakini sasa nilikuwa nimetoka public school to a private school.
Oh. Shuleni kwa upende.
So hiyo transition kinda affected me kwa sababu nimepata watoto wanaongea Kiingereza, mi nimezoea Sheng na Kiswahili.
Okay.
Nilikuwa waledi, nikaenda highway. So huko walimu wakaanza favorism, favorism. So you know when it catches up with you inaweza kuharibu akili. Lakini my mom and dad were always there, always, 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 always kuni ground.
True. Okay. All right.
So yeah, haijakuwa imekuwa na challenges zake which pia tutaongea, but ustar haijainisumbua mimi. It's never a thing for me.
Haijakusumbua. Fantastic. In the house tuko na Brahim, tuko na Malik, mnamjua kama Govi.
Actors hawa.
Hizi nyimbo nyinyi mna vibe nazo. Unajua Hawa ni Generation Z, unajua.
Mbaya.
Lakini unajua kuna zile nyimbo ambazo utazisikia hata haijalishi unasikia lini.
Hii ni generation Umewaforce.
Unajua
Kweli?
Haulizi hao wenyewe.
hizi songs ni timeless. Mimi nise nimegrow ya South B, nimegrow ya South C, mara hizi mali, yani entertainment hizi madiwa nini, so yani na feel too fit, yani ni Kenya, yani na to represent mbaya.
But pia kuna vibe mpya imekaa na Gen Z. Kuna maartist wengine ma upcoming, mavijana wanatoa hits fire fire mbaya. Kuna artist pia tulipatana naye tukishoot Pepeta, anaitwa Big Yasa, ni wapo Kibera, anatoa ngoma kali.
Kwa ufupi umempigia debe. Kwa ufupi umemwambia
Big
Ashapata shout
DJ.
Yasa, Big Yasa.
tayari.
Kwa ufupi amemwambia DJ, tafuta huyo msanii.
Tafuta. Ile kazi iguse.
Sasa ndugu zanguni, you guys, Brahim, you said you're a student, unasomea psychology.
Yeah.
Ila pia naona unaigiza. Gani ambao unataka siku za usoni kusaidia zaidi?
So mainly ningependa at the end of the day ni kuwa professional actor.
Okay.
But on the side pia, kwa hii industry manze kuna kuwaga na period ya dry spell.
Ndo manake sasa.
So psychology inafai kuwe kama plan B, but acting ndo tuseme
This
The main sasa.
the main, yeah.
Well, ulikuja ukaenda shule Malik wewe? Kapo?
Niko kampo, niko Catholic University, na pursue international relations na political science, almost finishing by the way.
Oh yeah?
Yeah.
Uko year gani?
Niko 3 point, naenda 3.2 sasa.
Okay.
Nimebakisha 14 units and I'll be done with university.
Unangoja, inakaa unangoja, inakaa amechoka.
Ah, juu nime yani unaelewa, yani chuo uchosha maze, but naipenda tu juu inapanuaga, ina shape mtu venye anafaa tu kuwa yani.
What is your future looking like?
My future, I really, really want to be an advocate of humanitarian crisis, climate change.
Really?
And anajua nikiwa actor, so the course yenye nafanya, they go hand in hand.
Okay.
Nikiwa actor ambaye anajulikana ile kabisa kwa dunia, I'll have a bigger voice. Unaona kama people who speak and people listen, like akina Will Smith, akina Morgan Freeman, akina Denzel Washington, au ni watu wanaweza kuja waongele climate change na dunia isikie.
Yes.
Unaona, so hapo ndo mimi nalenga kufika, cause dunia mahali inaenda, hatuwezi igiza salea tu huko area.
Yes.
So lazima tukue area ndo tuigize bado, na watu wapige entertainment na watu wafanye kazi zao.
Sure.
Yeah.
Mile tu kitu unishangaza na Clemo na hii maneno ya kuact ni hiyo dry spell ameiongea hapo hivyo.
Kuna time unakuja kuna kauka.
Huwa kuna kuja, unajua sasa kipindi kiisha, also nobody wants to touch you again because you are the face of a particular show.
Yeah.
Yeah.
So lazima upige, waweza piga mwaka, Mungu akikujalia waweza pata immediately. Huwa hii una survive aje?
Una survive.
Ama hawa bado wako kwa wazazi?
Okay, mi nikijiongelea, vile tu niliwaambia, I've done this stuff for 17 years. What has kept me going ni always wanting to improve and always learning. When you learn from the people who came before you, ama ukikuwa tu na respect kwa boss wako nini, when he gets another job, cause sai Kenya imefunguka, shughuli imefunguka, tunaitaga shughuli, shughuli imefunguka. So mi nikiwa machachari, nilikuwa machachari 12 years. When I finished Machachari, no one wanted to hire me. I think maybe kwa sababu watu walikuwa wanaona pesa huyu imepanda kiwango fulani. Unajua pia hiyo rate card. So unajishusha tu, unakubali tu, unajiambia tu hapo ndo management ina come in. Shida ya wasanii wenye wanaingia saa hii, wanataka kukimbiza hii kitu. Unaona, wanataka ile pupa, yani nimeingia nataka nikuwe star, nikuwe kama Malik, nikuwe kama fulani fulani. It's very hard. You need to go step by step, step by step. Na walai ukifanya hivyo, kazi hazikosi, because the money you have, kama mimi, I invest my money on my company. Na kampuni inaitwa Cheko Saba Productions. And I do my stuff na nazieka YouTube. What I do is timeless. So najua 10 years from now bado ita make sense. Unaona, because naongelea issues za gender based violence.
Okay.
So sasa mtu hajaniajiri, nimejiajiri.
Oh, nice.
So that's how you kill unemployment.
Wewe umejipanga.
Yeah. Inabidi unajipanga tu na it comes with time.
Brahim, na umesema kujipanga ikoaje hapa?
So mi husema hiyo time, so mi naongea kwa perspective ya artist. Na mi huona as in ile time yenye, cause sasa hivi vile social media imekaa, unapata hiyo time yako ya dry spell, saa zingine wengine wako jobs. So ukiingia social media unaona ni kama kila mtu ako job, lakini wewe ndiye uko job. So nilikam kurealize the only thing naweza fanya ku make a difference na ku make a positive impact ni kufanya everything to my capability ku make things better. So hiyo time ya dry spell mu fanya research, mu enda gym, mu try ku get better as much as sina power ya kunipatia more gig, lakini naweza prepare for the next audition.
Okay. All right. Oh, nice.
Yeah.
Fantastic. Sasa mabarubaru, Brahim and Malik, tuongee kuhusiana na show ya Pepeta. Ni show ya aina gani na unacheza role gani?
So Nacheza role ya Junior. Junior ndio the lead actor. Junior ni 17-year old kijana mwenye anastay Kibera. Anastay na mzee wake, madhake alienda Ocha, ako na mabeste close sana na yeye anaitwa Dimore yenye inachezwa na Malik. Kuna Dayo inakuwa played na boy anaitwa Aswa Swani, first time actor.
Aswani.
Kuna Ade inakuwa played na boy anaitwa Moses Ade, is a very good actor.
Na kuna Chira, Doita Mwangi.
Na Chira yeah.
Yeah.
So Junior ni msee mwenye ako very ambitious. Ana hope maybe one day one time futa ndio itamtoa kwa hii environment, hii surrounding yenye ako hapa Kibera. Anaona wase wanamadwa, anaona hakuna food, anaona hakuna future, so ana hope maybe one day one time ball ita come through na ita make kuwa successful.
We maisha yako umelelewa wapi?
Nime grow up Ruaraka.
Ruaraka. Now so inakuwaje wewe kuja kuingia kwenye hiyo setting ya ghetto, maisha ya ghetto kutoka Ruaraka, now you have to get into this role ya kijana wa ghetto?
Msigeto pale lakini.
So naweza sema initially from the word go, vile nilisoma script ya Junior na nikasoma line zake, ni story yenye iko close sana kwa heart yangu. One of the reasons ni cause as in vitu zenye ziko pale Pepeta, vitu zenye Junior anapitia ni vitu pia mi nimeona mabeste zangu wameangushwa pale mtaani. Kuna time pia mi as in vitu hazikuwa zinago vizuri sana na acting ndo mi ili come through kwangu. Acting ndo ilikuwa futa kwangu.
Okay.
So Pepeta ni story yenye naweza sema iko relatable kwa wasee wengi sana. Si bora uko umelelewa Kibich, but bora umepitia kwa hiyo environment ya ghetto, kuna character ina kurepresent kwa Pepeta na ni show yenye mnafaa kuiwatch, ni kali sana.
Okay.
Sababu vijana wengi pale ghetto waga naamini mpira ndio utawatoa pale.
True.
Okay.
Yeah.
We mwenyewe kama mtu ambaye ushaishi pale Kibra, Kemo.
Nishaishi pale, unapata vijana wengi yani waona hiyo ndio itakuwa breakthrough yangu.
Okay.
Yeah.
All right. Ehe, twende kazi.
So for me first, major shout out to CJ3 Production. Hao ndo wenye Pepeta.
Okay.
Actually this is a ilikuwa mara ya yani nimepata producer mwenye the producers are very well paying. Hiyo ndio kitu yenye naweza sema. So they are game changers actually.
Hey! Ameomoka.
They
Nimependa.
are game changers in the game kwa sababu unajua tukiona vitu kama hizo pia unajua future inakaa bright. So Pepeta nilikuwa na play role ya boy anaitwa Dimore. Dimore is a 17-year-old boy. Best ya junior. I think the closest if I'm not wrong. We are best friends. Lakini sasa Dimore, difference yake ni Dimore is very lusty. Dimore anapenda, ni mlusty, anapenda madem. Sasa ilikuja kucontradict Ugovi. Unajua Govi alikuwa very ametulia, yeye ndo anasolve vitu. But sasa Dimore ni mjinga. Dimore haperform vizuri shule. Dimore ni mlusty, Dimore anapenda yani sherehe.
Maskini.
Dimore ni mwizi tu hata kabla hajakuwa mwizi.
Na wewe ni Dimore kwa hiyo kipindi.
Yani mimi ndo Dimore, but this came in as a change in my life kwa sababu sijawahi kuwa hivyo. Mimi shule nilikuwa na perform well.
Okay.
Madem yes.
Unapenda mademu.
No, ongea, ongea.
Mademu.
Kuna
Usikuwa hivyo.
Hapo kwa asema kwa mademu hapo au kukosea kwa mademu sawa.
season.
Haina shida.
Kuna season nilikuwa napenda madem, kuna season nilikuwa napenda madem lakini sasa nimetulia.
Ati kuna season.
Yani but sasa Dimore ilikuwa it was a really challenging character to come out, but
Hapo kwa mademu tupeleka mbio lakini sawa.
unajua hakuna kudanganya. But kuplay role ilinitake, nilikuwa nataka kuplay role kama hii cause nilikuwa nimechoka kucastiwa kama good boy, kucastiwa kama mtu mwenye kila saa ndo ana solve issues, kufanya sijui nini. So nikajiambia let me embark on this journey and see where it will get me now. For sure tulikuja tukakuwa ma monsters, mtaona kwa sure.
All right. All right. Ni show ambayo inapatikana of course on Showmax hapa.
Showmax, yeah.
Kwa hivyo jamaa akichukua ataona show. Safi. Si watu waongee nao.
Twende nao.
Watu waongee nao.
Let's go.
Leo hakuna, si wasanii hawajaimba.
Leo ni Almata.
Waigizaji.
Wewe unataka kuimba, mbona una sound kama unataka kuimba?
No, I have, nimeimba ama rapa pia.
Ushai rap wewe? Si ndio?
Chini ya maji nimerap, nimefanya ngoma zangu ziko kwa YouTube na natoa album next year.
Umerapa?
For sure, for sure.
Uongo. Ai.
For sure.
Govi bwana. Tuache. Ile time umesema ulikuwa unapenda madem, ilikuwa ni lini?
Ndio season.
Season, sasa tuko low season. Sasa tumetulia. Maybe we've married lakini tumetulia. I'm happy where I am.
Ah, umeoa?
I'm happy where I am. That's all I can say.
Umeoa?
Not really, but I'm happy where I am.
Oh, lakini uko na mtu.
Naweza sema hivyo yani. Yani nimetulia yani.
Wewe unataka kusema hataki kuwa huru.
Usiharibu soko, usimharibie soko.
Na ni December. Na ni December hii.
Ni Disemba jamani, lolote linaweza tokea.
December ndo hii. Soko
Brahim na wewe jamani ni December hii. Sema.
Sema.
Wataki kusema kabisa. Ni high season.
So mi niko na msee lakini siko committed bado, tuko kwa hiyo talking stage.
Gen Z, Gen Z, oh, ati open.
Tuko kwa talking stage
Open
Wako in
kwanza.
relationship.
talks.
Wao wapendi Gen Z, hawataki kufungwa.
Ndio hivyo.
Nataka wazi.
Mnajuana kwanza tuna.
Tell them where they can find you guys on social media.
You can find me on Instagram @BrahimOuma_ and all social media pages @BrahimOuma.
Sema hiyo Ibrahim ni ngumu, watu waandike aje.
So Ibrahim, and then you drop the first I.
Watu waandike Ibrahim, unajua.
Brahim.
Oh, Brahim.
Brahim. Yeah, Brahim Ouma.
Okay.
Mi naye utanipata kwa Facebook @MalikLemuel, it's verified, na Instagram pia @MalikLemmy, Malik_Lemmy. All of my pages are verified. Wale watu wenye wanaibia watu, wanauzia watu Odibets, sijui nini, hizo ni fake pages.
Shout out.
Oh, oh!
Ah, nataka kutuma salamu.
Ni muda wa kutuma salamu.
Yeah.
Nafasi floor yenu.
Twende kazi.
And anza kwanza kwa kushout out CJ3. Na producer wetu wawili wote, James Kombo Draka na Mwangi Rurengo, walikuwa top producer sana.
Na Mwangi Rurengo. Yes.
Naweza second kenye Malik amesema, for the first time kwa film industry inakuanga rare sana kupata cast wako friendly na wana vibe fiti na maproducers, but for the first time tumekuwa na director very supportive, one of the best directors in Kenya anaitwa Vincent Maya.
Na wadosi. Vincent Mbaya.
Tumework na DOP mkali sana anaitwa Drew Mungai, na also cast yenye wako hapa ndani, Avril amerepresent mbaya sana, amecheza role inaitwa Nduta, manzi ya coach, na pia Luanda Jawar.
Na Msheo. Yeah.
Yani cast ni amazing, na make sure you watch Pepeta.
All right.
Yeah, me major shout out to the family, my family, my mother, my sister, my dad in the US. And pia watu wenye tulifanya nao job, akina Swani, Zoita, Mose, Frida, Suzy, hao si wote yani, na ningetaka sana niwashukuru. Na major shout out to Radio Maisha maze. You guys are keeping it locked, man.
Thank you. All right.
Salute.
Yeah.
That's what's up.
For sure. Hivyo.